Wafugaji kaunti ya Taita Taveta kupitia mwenyekiti wa mashamba ya malisho Taita Bogonsa Mcharo wamelalamikia kero la magonjwa ya mifugo huku wakipinga madai kwamba kaunti hiyo haikabiliwi na magonjwa hayo. Vilevile wameitaka serikali kuelimisha wafugaji zaidi kuhusu chanjo ya mifugo. Ezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate.
Na kwa miaka mingi kaunti ya Taita Taveta imetambulika kama eneo ambalo halina magonjwa dhidi ya mifugo, jambo ambalo wafugaji wa kaunti ya Taita Taveta wanalipinga wakisema limeweza kuathiri zaidi ufugaji, ambapo kaunti hii inatambulika kuwa na zaidi ya mashamba ya malisho 28 ambayo mara kwa mara yanatumika kama kivukio cha wanyama kutoka mbuga ya kitaifa ya kusini na mashariki. Na leo hii tutakuwa tunazungumza na mwenyekiti wa mashamba ya malisho Bongosa Mcharo akituelezea vipi wamekuwa wakikabiliana na changamoto ya magonjwa kama wafugaji wa kaunti hii.
Kama unavyosema, kuna changamoto nyingi za magonjwa. Kuna perception ama watu wanasema kuwa Taita Taveta ranches ni disease free zone. Hiyo si kweli, kwa sababu Taita Taveta ranches ziko katikati ya Tsavo East and Tsavo West, kwa ni movement corridor ya wildlife. Wanyama wanatoka Tsavo East kwa tunafurahi, lakini kitu ambacho kinatatiza ni tukiambia ng'ombe zote zichanjwe, vaccination letu hatuambii kama ni vaccination gani. Hapo ndio tunatatizika. Tunahitaji kabisa serikali tusaidie, na tunasaidiana kabisa na county government. Kama tunafanya program ya vaccination kila wakati tunafanya na county government, watu wa livestock tunasaidiana kufanya hiyo chanjo. Kama kuna magonjwa yanakuja wanatuambia, alafu wanatuletea chanjo ya huo ugonjwa. Kama kuna magonjwa yote mageni ambayo yanakuja, ni vizuri serikali ijulishe so that ile vaccination ambayo inaletwa tuwe tunajua ni vaccination gani. Hatuchanji ng'ombe zetu kwa vaccination tu kwa sababu serikali amesema hapana, mpaka kwanza wanatuambia, alafu tunafanya program ya vaccination. Disease mambo disease free zone, zamani nakumbuka 2012 serikali ilikuwa Livestock Ministry ulikuwa na program ya kufanya Taita Taveta County kuwa disease free zone, lakini ilikuwa ni lazima wildlife watolewe katika ranches, lakini ikawa haiwezekani kwa sababu hii ni wildlife corridor, lazima wanyama pori wana move freely, so ile ikaondolewa. Kwa hivyo ningependa watu wajue Kenya kuwa hakuna disease free zone Taita Taveta County, na watu wanapokuwa wanakuja wanasema wanafuata disease free zone ni plan zao tu za kuinvade our ranches. Tuna problem pia ya movement ya wildlife, sorry, ya livestock between from other counties kutoka.
Wafugaji wa huko Taita Taveta.
Imetatiza kwa sababu magonjwa yakitoka huko nje hakuna mahali pa control, hakuna mahali pa kuingilia. Zamani kulikuwa na livestock entry points kutoka nje, kuna mahali ambapo ilikuwa naingia zinakuwa screened, alafu inaingia na ama ziwe holding ground mahali zinakuwa vaccinated ama zinakuwa screened kabla kuingia, lakini sasa siku hizi zinaingia anyhow, hakuna controlled entry points ama exit points. Ni wakati tu kama tunapeleka ng'ombe zetu mahali pa kwenda, sisi wenyewe tukija lazima zinafika katika ranches mpaka zinakuwa screened, lazima tunalipa cess. Lakini ng'ombe kutoka nje zinaweza kuingia Maungu, zinaweza kuingia Mackinnon Road, zinaweza kuingilia huko sehemu za Kuranze. Anyway, hakuna control. Kwa hivyo cess hailipi na control ya disease inakuwa difficult. Kwa hivyo sisi ndio tunashauriwa na county government.
Naam, ndio kauli ya mwenyekiti wa muungano wa wafugaji katika kaunti ya Taita Taveta, Mcharo Bongosa, akizungumzia swala zima la kwamba kaunti ya Taita Taveta kamwe sio eneo ambalo halina magonjwa ya mifugo, hivyo wakiomba serikali kuu, serikali ya kaunti na washikadau wengine waweze kushirikiana katika swala zima la kupigana na magonjwa ya mifugo, na vile vile pia kushauri serikali kwamba ije wazi kuwaelimisha wafugaji kuhusiana na swala zima la chanjo ambayo imekuwa ikishinikizwa na serikali ya kitaifa. Nikiripotia KTN kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Wingu la huzuni lilitanda mjini Molo, kaunti